We get to know what would be the implications.
Kwingineko, Burukenge ni mnyama ambaye huogopewa sana kutokana na muonekano wake na hasara ambayo husababisha kwa wafugaji na hivyo kuchangia mzozo baina yake na jamii. Hata hivyo, Jacob Toroitich kutoka eneo la Mogotio anabadilisha hadithi ya Burukenge kwa kuwaweka katika kituo cha kuwahifadhi kinachovutia watalii. Hata hivyo, ni uwekezaji ambao umevutia mitazamo tofauti kutoka kwa jamii za eneo hilo. Ken Gachuhi anaarifu.
Jacob Toroitich, mkazi wa Mogotio, kaunti ya Baringo, amewashangaza wengi baada ya kuanzisha ufugaji wa Burukenge, aina ya mjusi ambaye kwa kawaida hupatikana maeneo yaliyo na joto, msituni na karibu na mito.
This actually is a conservation center. It is a research center.
Mara kwa mara mnyama huyu huchukuliwa kama adui wa binadamu kutokana na hasara anayosababisha kwa jamii za eneo hili ambao ni wafugaji.
That problems of feeding their chicks and also consuming the eggs of their chicken, or also creating disturbance in their community. Also in their bush they may naweza nyonya matiti ya mbuzi kwa msitu. It paralyzes the teeth of that goat.
Hata hivyo, kituo hiki cha Equator Reptiles Park kinabadilisha mtazamo wa jamii kwa Burukenge hawa, kwani wamegeuka kuwa kivutio cha watalii na kuleta faida kwa jamii ikiwemo ajira.
We just contract the community to bring the food here. And even if we have maybe some construction, the community benefits we don't contract beyond here.
Yetor ambaye huwachunga wanyama hawa anaeleza kuwa Burukenge sio hatari kwa binadamu, ila hujikinga dhidi ya hatari kwa kutumia mkia wake na kutoa sauti ya kuogofya.
It may have a bacteria, but it has no any poison. We have diets like eggs, meat, we have those intestines.
When it bask on the sun, there will be some kind of inzi. Then ikikuja, it captures. Some frogs, it does the same.
Tarehe 3 mwezi Machi kila mwaka, mataifa yote huadhimisha siku ya wanyamapori, kauli mbiu ya sherehe hiyo mwaka huu ikiwa uwekezaji katika uhifadhi wa wanyamapori, Wakenya wakiulizwa kuiga mfano wa mzee Toroitich.
Sisi ni watu wafugaji ya ng'ombe. For many years tunafuata ng'ombe, kiangazi inaua ng'ombe, tunaenda mpaka Laikipia, Londiani Forest tukichunga ng'ombe. Lakini kuna mzee mmoja mwana nikaona anafuga kitu kingine tunaita kibriri ndio msaka. Sijui sasa inaitwa hii monitor lizard. Nikaangalia hii mtu sasa, akasema hii ndio mzuri, iko na faida kuliko ng'ombe. So hata sisi tutaanza kujitafutia mwingine afuge chameleon, mwingine nini, tujipangie hii wanyama.
Ken Gachuhi, KTN.
Haya, na ndio sababu wakasema akili ni nywele, kila mtu ana.